Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema njia tatu za kuwa na amani. Njia tatu za kuwa na amani. Na Roho Mtakatifu akakuhudumie na mafundisho yakafanyike baraka kwako, yakafanyike msaada kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Njia tatu za kuwa na amani wakati wote. Njia tatu za kuwa na amani wakati wote. Njia ya kwanza, ninajua amani ni muhimu sana. Amani, kila siku tunasikia amani, kwamba tuombe amani kwenye taifa letu, tuombe amani kwenye taifa letu. Amani inahitajika kwa kila mtu. Amani isipokuwepo, kila kitu kinasimama. Amani isipokuwepo, hakutakuwepo na maendeleo yoyote yale. Kwa amani ni muhimu kwa mtu yoyote yule. Amani ni muhimu katika familia. Amani ni muhimu katika nchi. Katika nchi ni muhimu. Amani ni muhimu. Ili kuwe na maendeleo, lazima amani iwepo. Ili mambo yaweze kwenda, lazima amani iwepo. Na hakuna mtu anayependa kukaa eneo ambalo lina amani, maana anajua kabisa akiwa kwenye eneo ambalo lina amani hataweza kufanya mambo ya maendeleo. Kwa amani inahitajika ndani ya familia, amani inahitajika kwa mtu mmoja mmoja ndani yake, kwa mtu mmoja mmoja kwenye familia, kwenye nchi, kwenye wilaya, kila mahali amani inatakiwa. Sasa ni njia zipi ambazo zinaweza kutusaidia kuwa na amani? Njia ya kwanza ni kuomba na kushukuru. Ni kuomba na kushukuru. Ni kuomba na kushukuru. Kuomba na kushukuru. Tunaposoma kwenye Wafilipi 4:6 mpaka 7. Wafilipi 4:6 mpaka 7. Sasa msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. 7. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Njia ya kwanza ambayo inaweza kutuwezesha ya kuwa na amani ni kuomba na kushukuru. Ni kuomba na kushukuru. Ni kuomba na kushukuru. Kwa maandiko anasema kwenye Wafilipi 4:6 mpaka 7 kwamba msijisumbue katika neno lote, ila katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Alafu na haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Alafu 7 inasema kwa na amani ya Mungu. Amani inayozungumzia amani isiyo ya kawaida. Maandiko yanasema kwamba amani ipitayo akili zote, akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa njia mojawapo ya kuwa na amani ni kuomba. Ni kuomba na kupeleka haja zetu mbele za Mungu. Na baada ya kupeleka haja mbele za Mungu ni kushukuru Mungu kwa imani kwamba Mungu amesikia. Maandiko yameweka wazi kwa baada ya kuomba na kushukuru, amani ya Mungu ipitayo akili. Hii amani sio ya kawaida. Ni amani sio ya kawaida. Amani ya Mungu ipitayo akili itahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Na nia zenu. Kwa njia mojawapo ya kuwa na amani ni kuomba na kupeleka haja zako mbele za Mungu. Je, ni jambo gani ambalo linakosesha amani? Lipeleke mbele za Mungu. Maandiko anasema kwenye waraka wa kwanza Paulo wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro 5 kuanzia 6. Sasa nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku mkimtwika fadhaa zenu, maana yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Kwa hiyo huyu Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu, lakini hawezi kushughulika na mambo yetu endapo tusipoomba. Endapo tusipoomba. Na kila unapopeleka haja mbele za Mungu, haja mbele za Mungu, amini ya kwamba Mungu yuko kazini. Na amani ya Kristo, maandiko yamesema kwamba amani ya Mungu inayopita akili zote za wanadamu itahifadhi mioyo yenu. Itahifadhi mioyo yenu. Kwa njia moja wapo ya kuwa na amani ni kuomba. Kumbuka kwamba Mungu sikio lake sio zito hata asiweze kusikia. Yesu kuna wakati akisema, Baba ninakushukuru kwa sababu unanisikia siku zote. Mungu wetu anatusikia siku zote. Mungu wetu anatusikia siku zote. Na tunaposoma kwenye Waefeso 3:20 anasema, na atukuzwe yeye Mungu aweze kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kinachotakiwa tunapoomba, kinachotakiwa ni imani. Kinachotakiwa ni imani. Kinachotakiwa ni imani. Na ndio maana tunaposoma Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana 5, waraka wa kwanza wa Yohana 5:14, anasema huu ndio ujasiri tulionao kwake, kwamba lolote tuombalo sawasawa na mapenzi yake tunajua kwamba anatusikia, na kama tunajua kwamba anatusikia, tunajua kwamba tunazo zile haja tumeombazo, tunazo zile haja tumeombazo. Tunapoomba Mungu wetu anasikia maombi yetu. Mungu wetu sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Tunapopeleka haja zetu mbele za Mungu, Mungu wetu anasikia. Tunapomtwika mizigo yetu, Mungu wetu anasikia. Anasema njooni nyinyi nyote wenye kusumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Je, ni eneo lipi ambalo linakosesha amani? Lipeleke mbele za Mungu. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwaminifu. Ataachilia amani ndani ya moyo wako. Kwa njia mojawapo ya kuwa na amani ni kuomba. Ni kuomba. Je, kuna jambo lolote au hali yoyote anayekukosesha amani? Mwambie Mungu haja yako. Peleka haja yako mbele za Mungu. Muombe Mungu, na Mungu ni mwaminifu, ataachilia amani ndani yako. Ataachilia amani ndani yako. Jua kwamba Mungu anakupenda na anakuthamini. Anachohitaji kutoka kwetu, tupeleke haja zetu mbele zake. Na tunapopeleka haja zetu mbele zake, tumshukuru kwa sababu tuko imani kwamba Mungu amesikia, kwamba Mungu amesikia. Wakati mwingine tunapopita kwenye magumu mbalimbali, ni vyema kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyo, kwamba Baba, ninakushukuru kwa kuwa wewe Mungu ni mwema. Ninakushukuru kwa kuwa unaniwazia mema. Ninakushukuru kwa sababu na mipango mizuri na maisha yangu. Ninakushukuru kwa sababu hata kama watu wasipokuamini, wewe Mungu utadumu kwa kuaminiwa. Unamshukuru Mungu kwa jinsi alivyo, kwamba nakushukuru Baba kwa kuwa unanipenda upeo. Unanipenda upeo. Kumbuka upendo wa Mungu kwetu haupimi na yale tunayopitia. Tunapita kwenye moto, tunapita kwenye maji, tunapita kwenye changamoto, tunapita kwenye mateso. Unachotakiwa kujua kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda na yuko pamoja na wewe. Lakini njia ya pili nyingine ya kuwa na amani ni kumjua Mungu sana, kumjua Mungu. Maandiko anasema kwenye Ayubu 22, 22, 21, 22, 21. Ayubu 22, 21, sasa mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Amani kwenye maisha yetu inategemea kiwango chetu cha kumjua Mungu, kwamba unamjua Mungu kwa kiasi gani, unajua Mungu anakupenda kiasi gani. Asa mjue sana Mungu ili uwe na amani. Kwa njia mojawapo ya kuwa na amani wakati wote ni kumjua Mungu sana. Sasa mjue sana Mungu. Ayubu 22:21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakavyokujilia. Kwa kiwango cha kumjua Mungu ndicho kiwango cha kumjua Mungu kwenye maisha yetu ndicho kinachoamua tuwe na amani kiasi gani kwenye maisha yetu. Amani kwenye maisha yetu inategemea kiwango chetu cha kumjua Mungu. Kiwango cha kumjua Mungu kinavyoongezeka, na amani pia inaongezeka. Na amani pia inaongezeka. Ukijua jinsi Mungu anavyokupenda na kuamini, amani haitaondoka ndani yako. Ndio maana maandiko tunaposoma kwenye Yeremia 33, Yeremia 33 anasema, naam, nimekupenda kwa upendo wa milele. Unapoamini, unapomjua kwamba Mungu anakupenda kwa upendo wa milele, ya kwamba upendo wa Mungu sio siku moja, ni wa milele. Unapojua jinsi ambavyo Mungu anajishughulisha na wewe, unapojua kwamba Mungu yuko upande wako, kama ilivyoandikwa kwenye Warumi 8:31, ya kwamba tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliyopo juu yetu? Kwa unapojua kwamba Mungu yuko upande wako, unapojua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, mfano wa shujaa tunaposoma kwenye Yeremia 20:21, Yeremia 20:11 anasema Mungu yuko pamoja na mimi, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Unapojua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, mfano wa shujaa mwenye kutisha. Unapojua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe kila uendako, kama ilivyoandikwa kwenye Yoshua 1:9 kwamba nitakuwa pamoja na wewe kila uendako. Unapojua, amani haiwezi kuondoka ndani yako. Kiwango cha kumjua Mungu ndicho kinachoamua kiwango cha amani kwenye maisha yetu. Ndicho kinachoamua kiwango cha amani kwenye maisha yetu. Lakini pia njia ya tatu ya kuwa na amani ni kumtumaini Mungu. Ni kumtumaini Mungu. Tunaposoma kwenye Zaburi 125:1 anasema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Ukimtumainia Bwana hutatikisika. Usiwatumainie wanadamu. Watu wengi wakati mwingine wanakosa amani kwenye maisha yao kwa sababu tumaini lao wameliweka kwa wanadamu. Kumbuka wanadamu wanabadilika. Kumbuka wanadamu ni kigeugeu.
Lakini Mungu wetu sio kigeugeu. Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Tumaini lako usiliweke kwa wanadamu, tumaini lako liweke kwa Mungu. Mungu ambaye habadiliki, Mungu ambaye sio kigeugeu, Mungu mwenye nguvu, Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya mambo yote, Mungu ambaye anafanya njia mahali ambapo sisi hatuoni njia, Mungu ambaye anatupenda kupita kawaida, Mungu ambaye uweza wake hawa, upendo wake juu ya maisha yetu ni wa milele. Tumaini lako usiliweke kwa wanadamu. Ukiliweka tumaini kwa wanadamu, kuna wakati ambapo wanadamu watakukwaza, kuna wakati ambapo wanadamu watakuwa sababu ya wewe kwa sababu ya amani kuondoka kwenye maisha yako. Lakini ukiliweka tumaini lako kwa Mungu, amani haitaondoka ndani yako. Maana maandiko yanasema kwenye Zaburi 125:1 kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki, hautatikisika. Unapopita kwenye magumu, unapopita kwenye changamoto, maadamu tumaini lako umeliweka kwa Mungu, hautatikisika, amani haitaondoka ndani yako. Kumbuka tulikuwa tunajifunza njia tatu za kuwa na amani. Njia mojawapo ni kuomba na kushukuru, na njia ya pili ni kumjua Mungu sana, kama ilivyoandikwa kwenye Ayubu 22:21 kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, na njia ya tatu ni kumtumaini Mungu. Maandiko anasema kwenye Zaburi 125 mstari wa kwanza, wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hutikisiki wakaa milele. Weka tumaini lako kwa Mungu, usiweke tumaini lako kwa wanadamu. Wanadamu wanabadilika, wanadamu ni kigeugeu, ni kigeugeu. Wanadamu hawana uwezo wa kukusaidia maeneo yote, lakini Mungu ana uwezo wa kukusaidia maeneo yote. Wanadamu wanaweza kukusaidia ukakusema, lakini Mungu akikusaidia hata kusema. Weka tumaini lako kwa mfalme wa wafalme, weka tumaini lako kwa Mungu aliye hai. Na isitoshe wewe ni kazi ya mikono ya Mungu. Huyo mwanadamu si aliyekuumba, Mungu ndiye aliyekuumba. Anajua maisha yako, amekuchora katika vitanga vya mikono yake, amekuchora katika vitanga vya mikono yake. Weka tumaini kwa mfalme wa wafalme, weka tumaini kwa Bwana, Bwana, Bwana wa mabwana, na ndipo amani haitaondoka ndani yako. Na Roho Mtakatifu akusaidie kuomba bila kukoma. Roho Mtakatifu aachilie shauku ndani yako ya kumjua Mungu, ya kumjua Mungu. Tumaini lako na liwe kwa Mungu na sio kwa wanadamu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amani ya Kristo na itawale ndani yako. Amani ya Kristo na itawale kwenye familia yako. Amani ya Kristo na itawale kwenye ofisi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, naamuru amani na itawale kwenye maisha yako. Amani ya Kristo itawale ndani ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.